Sasa mambo makubwa aliyoomba mgombea ubunge ni haya yafuatayo, nami nataka niyatolee ufafanuzi kwamba la kwanza ni miundombinu ya barabara, na hii imejitokeza kuwa ndiyo changamoto kubwa ndani ya wilaya hii. Sasa najua kuna barabara ya Chemba Soya yenye urefu wa kilomita 32. Hii barabara ni barabara yenu pendwa na barabara ambayo mmekuwa mkilalamikia muda mrefu. Sasa nasema barabara hii, na uzuri ni kwamba barabara hii ni barabara ya uchumi, ndiyo barabara ambayo kuna minada ambayo inafanyika kila Jumapili, na minada hii inaingiza kiasi kikubwa cha fedha ndani ya halmashauri, lakini pia ndani ya mifuko ya wafugaji inaingiza fedha nzuri. Si wafugaji peke yao, hata wafanya biashara ndogo ndogo kwenye minada nao wanapata fedha kupitia barabara hii. Kwa hiyo ni barabara muhimu na tunawaahidi kwamba tutaichukua. Amesema mgombea ubunge kwamba tumeongeza kiasi cha fedha kwenye sekta hii ya miundombinu, kwa hiyo tutaichukua. Inawezekana isikamilike mwaka huu wa fedha, lakini miaka inayokuja tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini ametaja barabara nyingine kwa Mtoro mpaka Mpende, Ilasai, Handa mpaka wapi? Ilahoda, na ametaja barabara nyingine ziko kama tatu za ndani ya wilaya ya Chemba. Taangalia uwezekano kupitia TARURA ziweze kufanyiwa kazi, si kwa lami, lakini kwa kiwango ambacho kitapitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara ziweze kupitika. Kuna barabara kubwa hii ya TARURA ni Tanga Handeni Kiberashi. Hii barabara tumemaliza upembuzi yakinifu na utekelezaji wake utaanza mwaka huu. Kwa hiyo hii barabara inakwenda kujengwa. Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu, ndugu zangu, na hilo la kuwaambia.